Sisi mara nyingi wakati tunaongea mambo masuala ya kitaifa, sio eti kwa sababu tunaenda kuchokozana. Sisi ni watu ambao tunaelewa taifa la Kenya ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia huge, huge potential. Taifa hili la Kenya kuna uwezekano kila mtu aishi maisha ambayo ni ya heshima. Tusikiwe na watu wengine ambao wanaishi, wanakula na kuzaza, na kuna wale ambao pia wamelala njaa. Kuna uwezekano hizi fedha zikuwe distributed fairly, kila county katika taifa la Kenya ipate mgao wao kulingana vile population iko na vile hali ya umaskini. Haiwezi kuwa baada ya miaka 60 ya uhuru bado tunaongea na mambo ya magonjwa, mambo ya umaskini, mambo ya nini. Na ile gap, lile pengo la kati ya matajiri na maskini linaendelea kuwa kubwa. Mimi nikiongea masuala kama haya siongei kwa sababu nataka kuleta madharau ama kukua rude. Hapana, nasema mambo kwa sababu napenda taifa la Kenya. Na mimi sio lazima nipende serikali. Unapenda serikali wakati nakufanyia mambo ambayo serikali ilipromise. The love for government is conditional. We love our country unconditionally. But the love for government is conditional. Kama serikali haitufanyii mambo ambayo inatakana kufanya, hata hii yangu hamtakani kuipenda kama mimi sifanyi kazi ambayo mlituma kwenda kufanya. Ati nikuja hapa mkini criticize, mimi nakasirika naanza kufinya watu. Hapana, this country belongs to us, it belongs just to a few individuals. Sisi wakazi wa Trans Nzoia, nyinyi mnajua vile tunakaa ni cosmopolitan county. Kabila zote ziko Trans Nzoia hii. Tuache kupiga piga makelele sana kuhusu mambo ya ukabila, maana mimi na challenge wale ambao wanasema tuko na ukabila. I'm challenging them. Kama kutakuwa na mtu ambaye ataenda kutoa cabinet ya county ambayo inafanana na yangu kwa upande ya jinsia na kwa upande ya regional balance, kwa makabila yote yako ndani, ulete kaunti moja ambayo inafanana na Trans Nzoia, haswa katika hii bonde la Ufa Rift Valley, na mimi nitajiuzulu, nitawacha kazi. Maana kuna wale watu ambao wanapiga tu mdomo ukabila kwa sababu ni utamu kuongea mambo ya ukabila, lakini reality ni nini? Practically ni nini? Lazima pia tuangalie, tusikuwe tunatupa tu maneno kuna ukabila, kuna nini, kuna nini. Hapana, lazima tukue watu ambao pia wako serious. Na watu wasiweke mdomo sana katika hii kaunti ya Trans Nzoia. Hii Trans Nzoia iko na wenyewe ama haina wenyewe? Masuala yetu itapangiwa mahali pengine kweli? Sasa wakinifinya ninyi mimi, wataleta mtu mwingine kuwa gavana ama watatoa mtu mwingine tu hapa? Watatoa tu hapa. So why are they wasting their time? Na sisi tunajua shida zetu ni gani. We are the wearers of those shoes. We know where the shoes are pinching us. Tunajua. And we are addressing those problems. So mimi naomba tu wenzangu, wakati vile mimi nawaheshimu, pia nyinyi mtuheshimu. Lakini mambo ya kuuzia Natembeya uoga, hiyo nayo haiwezekani. Maana hata kule ukienda kwa jela, hata mkanipeleka kwa jela, kwani hiyo jela haina binadamu huko? Ama mimi nitakuwa binadamu na ingine itakuwa fisi? Takutana na wanaume huko tu, hakuna shida. Hakuna shida. But remember, it's even biblical. You rather let a guilty man go than punish an innocent man. Ni heri tu mwache mtu ambaye amefanya makosa kwa sababu una ushahidi aende, kuliko kumdhulumu na kumkandamiza mtu ambaye hana hatia eti kwa sababu uko na nguvu. And power is temporary. Power is transient. Power passes. Unaweza kuwa unapigiwa masaluti zote, iko siku hiyo power itaenda. Na utakuwa unashtuka kila mahali ukiona gari inakuja, uone kushtuka ni kushtuka. Maana ile maovu ambayo walifanya itakuwa inatupata. Can we just love each other and run this country like brothers and sisters? Tupendane, tuache mambo mengi ambayo watu wanajaribu kufanya. So ile wanasema watanikamata Natembeya, kama wanataka kunishika wacha kuja wanishike. But tafuta makosa ambayo nimefanya. Mseme tu mkae chini mseme huyu Natembeya ametusumbua, tumwekee nini? Alafu nakuja kuniwekea. Hiyo nayo mimi nitaomba Mungu. Mtapambana na Roho Mtakatifu, mtapambana na mimi. Haki ya Mungu. Wala ambao wanataka kufanya impeachment, mimi niko na wabunge wangu hapa, ma MCAs, tunafanya kazi vizuri. Hii mambo ya impeachment, hii mambo ya arrest, hii mambo, it was put there for a reason, not to intimidate or to scare or try to gag people. Iko na sababu. Impeachment iko na sababu. Don't use impeachment for fun.
Mimi najua nitagonga miaka yangu ile wapenzi wa Trans Nzoia watanipatia, na kama Mwenyezi Mungu amesema natembea ataenda kule juu, hata ukifanya nini, ni kama ile ng'ombe ambayo inataka kuzaa, hata ukileta wanaume washike, hiyo ndama itatoka ama itatoka? Itatoka tu. So that is the spirit that we have. Huwezi kusimamisha ndoto ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka mkono. Na viongozi wengi ambao wamepanda wakikuwa juu, wakakuwa hata marais na wakabobea, walipitia kwa hii matatizo hii mnaona wanapangia watu. Nyinyi mnapanga, lakini Mungu atafanya nini? Mungu atapangua. But as I said, I'm not afraid of anybody. Mimi naogopa tu Mungu peke yake na labda uji moto kidogo. Lakini hii mambo ingine hii hapana. Sasa watoto wetu mimi nawatakia kila laheri. Kabisa, mimi nawapatia blessing. Mnazipokea? We have empowered you. Usikae pale kwa nyumba tu na unalia kwamba hujapata kazi. Get out. Tumeelewana? Toka nje, utagongana na bahati yako. Na kazi yako isikuwe ni kutafuta kazi. Create work. And as government we are going to support you. Tumeelewana watu yangu? Vile huwa naambia watu kama wewe ni msichana mrembo na utoki nje, watu wakuone, utaolewa? Hata kazi usipotoka nje, ujaribu kutafuta kazi ama ujaribu create work, utapatana nayo. Tumeelewana? Work hard and God will always bless the work of your hands. Hakuna jasho ambayo unatoa ambayo it just goes in vain. Hapana. Na wakati wa Mungu ndio wakati sawa sawa. God's time is always best. You can struggle kidogo mwanzo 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 mwanzo, but hiyo struggle inakupatia nguvu, inakujenga ili baadaye ile majukumu mazito utakuja kupewa na Mwenyezi Mungu, utakuwa na nguvu ya kustahimili na kuibeba. So maombi yangu ni kwamba sasa wazazi wamewafikisha pale, serikali imewafikisha pale, tutaendelea kuwashika mkono, but most of the time sisi tutakuwa ni kwa kushika mkono, wewe lazima uinue hiyo mkono. Nikileta mkono na wewe ukatae kushika, nitaishika kweli? Raise your hand, we are going to hold you, we are going to walk with you, and we want one day tukikuja hafla kama hii, tuna showcase other graduates kama msichana wetu ambaye alikuwa hapa, ambao watasema kwamba nilikuwa kwa hii vocational training center na nikafaulu. Si Mwenyezi Mungu awabariki. Awabariki, awabariki sana. Mwenyezi Mungu abariki Trans Nzoia. Mwenyezi Mungu abariki Kenya. Asanteni, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Gavana, bakia tu hapa juu Mheshimiwa Gavana kidogo ili ukaweze kupokea zawadi. Tafadhali zawadi ya gavana iletwe tafadhali kwa heshima. Tafadhali DJ, tupatie ngoma maridadi DJ wanapoletea gavana zawadi. Department of Education wanampatia gavana zawadi maridadi sana, gavana ataiguza tu. Asante gavana ataiguza hiyo kiti. Aya, DJ unashikilia, DJ unashikilia, DJ unashikilia. Mheshimiwa Gavana, kiti hiki kilitengenezwa na shule ya Makutano, St. Joseph's Makutano VTC walitengeneza kiti hiki, zawadi maridadi kwa sababu ya gavana. Wanafunzi ambao wamegraduate wale wa carpentry ndio wametengeneza kiti hiki. Wapi makofi mazuri ya wanafunzi wa Makutano? Tafadhali, kiti maridadi sana. Pia kuna shati ambalo limeshonwa na wanafunzi wetu maridadi zaidi. Hey, shika hiyo picha. Aya, shati imeshonwa na Kiminini VTC, Kiminini VTC ya Center of Excellence wameshona shati maridadi. Asante, asante Kiminini, asante. Aya, kujeni mpige picha, kuja mpige picha, songa juu tu hao wenye wameleta zawadi. Wangasa tuondoe kiti. Wangasa tuondoe kiti tafadhali Wangasa. Aya, tuangalie huku mbele tafadhali, tusonge hivi. Tusonge hivi tutazame upande huu. Thank you.
Yeah. Yeah. Yes. Twende kasi.
Thank you, asante. Kwa hivyo
Paki hapo. Paki hapo, paki hapo.
asante, shikilia, shikilia kwanza. Mheshimiwa Gavana, baada ya kupokea zawadi, pia Mheshimiwa Gavana ameamua kuwapa zawadi wanafunzi ambao waligraduate, wale ambao walifanya vizuri kutoka kwa different VTCs, wanapewa kitu inaitwa startup kit ya kuenda kuanza naye maisha, kuenda kuanza nayo kazi.
Twende kasi.
Pole pole tu. Haya, tutaanza na Kitale VTC. Kitale VTC tafadhali. Mwanafunzi Amaindo Boniface, Sera Nyambura na Keith Liminaji, tafadhali wakuje kwa haraka zaidi. Mwanafunzi Amaindo, shikilia DJ, shikilia, shikilia. Mwanafunzi huyu wa kwanza Amaindo Boniface, tafadhali kuja kwa haraka. Mheshimiwa, huyu ni mwanafunzi wa stima, anapewa kit maridadi ya kuanza naye shughuli yake ya ufundi wa stima. Panda juu Amaindo Boniface, anafuatwa na Sera Nyambura akuje kwa haraka, afuatwe na Keith Liminaji, wote kutoka Kitale VTC. Tafadhali kwa haraka haraka. Unashukia upande huu wa nyuma, shukia upande huu wa nyuma. Panda haraka haraka Sera, alafu Keith. Alafu watafuatwa na Statunga, Maureen, Ayatso Osanya, Samuel Chege na Davis na Buhale. Wakuje kwa haraka sana. Sitatunga, tafadhali Samuel Chege. Huh? Keith Liminaji nimemwita. Keith, kimbia Keith bwana. Keith kimbia. Keith ako wapi? Keith ni yupi? Ainue mkono. Keith ako wapi? Keith. Mwalimu wake achukue kwa niaba yake. Mwalimu wa Sitatunga, mwalimu kuja tu mbio haraka haraka. Mwalimu wa Kitale achukue kwa niaba ya mwanafunzi huyu. Alafu Sitatunga kuna wanafunzi wawili, Maureen Ayatso Osanya na Samuel Chege. Alafu Matunda, Davis na Buhale na Jacqueline Sitoya wakuje kwa haraka haraka wafuate. Asante sana. Sitatunga, Maureen ako wapi? Huyu ni mwanafunzi wa hair dressing, anapewa vifaa vya kuanza saloon maridadi, mashine tamu sana hapo. Maridadi Maureen. Samuel Chege, mwanafunzi wa electrical, Samuel Chege. Alafu tutafuatwa na Davis na Buhale kutoka Matunda, Jacqueline Sitoya kutoka Matunda, alafu Moses Wamalo Masika kutoka Kapomboi na Penina na Balayo Levi kutoka Kapomboi. Kapomboi wakuje kwa haraka, Moses Wamalo Masika pamoja na Penina na Balayo Levi kutoka Kapomboi. Tafadhali kwa haraka, Moses Wamalo Masika kutoka Kapomboi, Penina na Balayo kutoka Levi. Kapsingori, Caleb Mulongo na Milka Nekesa wakuje kwa haraka. Hawa ni wanafunzi ambao wamefuzu na kufanya vyema. Managers wakuwe karibu so that you can identify. Tukuje kwa haraka. Kapomboi kuja, Kapomboi. Msichana wa Kapomboi huyu anaitwa Moses Wamalo Kapomboi, alafu afuatwe na Penina. Penina ni wewe ni? Oh, baki tu hapo. Sawa sawa sawa. Caleb Mulongo kutoka Kipsingori ako wapi? Section 6, Doreen Nasambu Kisaka na Phyllis Makungu. Doreen Nasambu Kisaka, Phyllis Makungu kutoka section 6 wakuje kwa haraka. Kutoka Sango, Isaac Juma Waswa, Irene Chebet Tumwet. Kutoka Sango, Isaac Juma Waswa na Irene Chebet. Kutoka Topsuwerwa, Auda Cherotich, Auda Jerotich na Irene Jemutai kutoka Topsuwerwa wakuje kwa haraka. Kutoka Moroki, Winnie Nasambu na Silas Wafula Chemwile. Tutakuwa tunaenda hivyo. Haya, tumefika Kapsingori. Milka Nekesa ako wapi? Milka kutoka Kapsingori, Milka panda. Caleb ako wapi? Caleb unamfuata pale. Caleb wa Masonry. Caleb anachukua. Alafu baada ya Caleb ni Milka. Milka, alafu baada ya Milka ni Doreen. Huyu ni Caleb ametoka. Milka. Milka ni wewe? Asante Milka, ondoka pole pole. Doreen na Sambu Kisaka kutoka section 6. Wape Phyllis Makungu? Simama tu hapo chini Phyllis. Phyllis, alafu Isaac Juma Waswa kutoka Sango afuatwe na Irene Chebet Tumwet. Haya, panda juu msichana next Phyllis. Isaac akuje karibu. Irene Chebet Tumwet akuje karibu.
Tops Werwa, Aida Jerotich na Irene Jemtai wafuate. Muroki Winnie na Sambu na Silas Wafula Chemwile wafuate. Naisamb Miriam Chemtai na Doris Simiyu Wafula. Miriam Chemtai, Doris Simiyu Wafula kutoka Naisambu wafuate kwa karibu. Kutoka Sikhendu, Aaron Simiyu na Marceline Siago. Aaron Simiyu na Marceline Siago kutoka Sikhendu. Apate Kapchepsir, Masong Joan, Aida Jerotich, Aida Jerotich afuatwe na Irene Jemtai. Winnie na Sambu wako wapi? Tulia kama usijakuita urudi chini. Winnie. Baada ya Aida Jerotich asonge. Winnie ndio Irene Jemtai alafu Winnie. Baada ya Winnie, tafadhali Fred unisaidie hapa chini. Baada ya Winnie ni Silas. Silas Wafula. Silas, alafu baada ya Silas ni Miriam. Baada ya Miriam ni Doris, confirm. Baada ya Miriam ni Doris. Baada ya Silas ni Miriam, baada ya Miriam ni Doris, baada ya Doris ni Haron. Winnie. Winnie amepata machine, electrical machine. Wapi makofi ya Winnie? Machine safi sana. Haya, msaidie Winnie kutoa hii hapo juu. Winnie, congratulations. Baada ya Winnie ni Silas.
Ni Silas, huyu ni wa mtu wa electrical Silas. Baada ya Silas Miriam, baada ya Miriam Doris Wafula, baada ya Doris Aaron, baada ya Aaron Masi Siago kutoka Sikhendu, Kapchepsir, Masong C John na Vincent Kipkorir Lagat. Alafu Kiminini Frank Wekesa na Eunice Nanjala. Frank Wekesa, Eunice Nanjala kutoka Kiminini. Makutano Faith Chepchirchir na Jonathan Amoni Elar. Makutano Faith Chepchirchir, Jonathan Amoni Elar. Baada ya hapo ni Bendeta Injendi, Bendeta Injendi na Dennis Wekesa kutoka Waitaluk. Waitaluk, Bendeta Injendi na Dennis Wekesa. Baada ya Waitaluk ni Kaplamai, Kaplamai ni Dennis Barasa na Butola na Kevin Kiprotich Kemboi. Kuja tu kwa line, vile line imefuata tafadhali. Baada ya Miriam Chemtai ni Doris Wafula. Confirm hiyo. Baada ya Doris ni Haron Simiyu, baada ya Haron ni Masi Siago. Baada ya Masi ni Masong John, baada ya Masong John ni Vincent. Huyu ni nani? Vincent. John. Ka stand by. John Masong, baada ya John ni Vincent Kipkorir Lagat. Simama tu hapo chini. Vincent Lagat, baada ya Vincent ni Frank Wekesa. Frank apate Vincent. Frank apate Vincent. Baada ya Frank ni Eunice Nanjala kutoka Kiminini. Baada ya Eunice Nanjala ni Faith Chepchirchir kutoka Makutano. Baada ya Faith ni Jonathan Amoni Elar kutoka Makutano. Baada ya huyo ni Bendeta Injendi kutoka Waitaluk, Dennis Wekesa kutoka Waitaluk. Alafu tutaenda Kaplamai, Dennis Barasa na Butola kutoka Kaplamai, Kevin Kiprotich Kemboi kutoka Kaplamai. Baada ya hapo ni Mukuha. Naitwa hivyo. Kiplimo Titus na Stella Tengan Mutuo. Kiplimo Titus, Stella Tengan Mutuo kutoka Mukuha. Alafu Machungwa, Marion Chelagat Kaemba. Marion Chelagat kutoka Machungwa, Marion Chelagat na Kaemba Michael. Kutoka Sinyereri, Stephen Kakai Wekesa na Ruth Kea. Titus ako wapi? Bendeta Injendi, Dennis Wekesa, Barasa Wekesa na Butola, Kevin Kiprotich Kemboi kutoka Kaplamai, Kiplimo Titus, Stella Tengan Mutuo, Marion Chelagat, Kaemba Michael kutoka Machungwa, kutoka Sinyereri Stephen Kakai Wekesa, Ruth Kea Ayua kutoka Sinyereri, kutoka Twiga Stella Ototi Yeye, Gloria Nafula Nanjala, kutoka Kapkarwa Sylvia Wangechi Kamau, Collins Kiprop kutoka Kapkarwa, kutoka Mubere Nelly Ndiema, Israel Mwasame, Nelly Ndiema, Israel Mwasame kutoka Mubere, kutoka Cholim Dennis Simatwa, Dennis Simatwa kutoka Cholim pamoja na Rebecca Chemsito. Kabla hujaambiwa upande juu, tafadhali usipande kwanza. Usipande, confirm kwanza Frederick ndio mtu apande, confirm na zawadi huko.
Kutoka Twiga Ruth Aya, Stella Ototi, Gloria Nafula. Kutoka Kapkarwa Sylvia Wangechi Kamau na Collins Kiprop. Kutoka Mubere Nelly Ndiema, Israel Masame. Kutoka Cholim Dennis Simatwa, Rebecca Chemsito. Kutoka Machewa Esther Chebet, Kelvin Kipsang na Brenda Nangila kutoka Machewa. Kutoka Kisawai Emmanuel Simiyu Wanyama, Masi Chelimo Kiprotich kutoka Kisawai. Kutoka Matisi Valentine Nasimiyu na Mildred Nanjala kutoka Matisi. Kutoka Turbo Munyaka Kamau Wabwire Ann na Virginia Amoit Okanyele. Kutoka Munyaka ni Kamau Wabwire Ann na Virginia Amoit Okanyele. Kutoka Koros Glaret Maheri na Liaka Cynthia Wafula. Na Liaka Cynthia Wafula na Claret Maheri kutoka Koros. Kutoka Kwanza Emmanuel Omalwa, Stella Nafula Simiyu. Kutoka Chalicha Derek Mulongo Wamalwa, Mary Naliaka Wekesa na Caleb Wanyonyi. Kutoka Anderson Wanyonyi Scholastica na Gertrude Manyasi.
Hii ni ya nani?
Ann Tim Keki, Tim Keki tafadhali. Very fast.
Nani anapiga picha hizi
Tim Keki Wangasa. Vendetta.
Valentine Valentine Nasimiyu, Mildred Nanjala,
Valentine. Valentine Nasimiyu, Mildred Nanjala.
Mildred, walk faster. Nelly Ndiema, Nelly Songa, Wasame,
Israel kuja. Winnie Nasambu, Winnie Nasambu. Winnie Nasambu.
Winnie Nasambu,
Winnie Nasambu iwekwe kando. Winnie Nasambu iwekwe kando kwanza, tuite next. Yeah? Esther Chebet. Esther Chebet. Kuja haraka haraka Esther.
Esther Chebet. Oye, inaenda na hiyo. Weka hapo, weka hapo pia upige picha hii pia ni yake. Kelvin Kipsang,
Kelvin.
Brenda Nangila,
Brenda Nangila, Brenda Nangila, Brenda. Winnie kama yuko songesha next, next, next. Dennis. Dennis.
Dennis Matwa,
Dennis Mato, hii lazima ni mtu wa kupika, ni mtu wa beverage. Gas unaenda kupikia. Rebecca Sioi, Rebecca. Rebecca next. Wapi next? Songa karibu. Collins Kiprop. Collins Kiprop.
Collins,
Yeah? Wangechi, Sylvia Wangechi.
Cynthia Naliaka.
Hii ni Mahera, ni Claire Mahera. Claire Marech. Claire sio Cynthia. Cynthia ndio hii, Cynthia ndio hii. Hii jina nasema vizuri ni ya nani? Huyu ni Cynthia, alafu Claire Maheri, Claire Maheri. Baada ya Cynthia Claire. Stella Simiyu wa kwanza. Atende. Stella iko wapi? Anza na Stella, Stella Simiyu, alafu Stella Simiyu, alafu Emmanuel afuate. Wa kwanza Stella, alafu Emmanuel next. Ann Kamau. Yeah. Ann Kamau. Emmanuel. Emmanuel ako wapi? Alafu Ann Kamau, alafu Virginia afuate. Ann alafu Virginia afuate. Alafu baadaye Virginia, Mary na Liaka kutoka Chalicha. Mary na Liaka kutoka Chalicha, alafu Caleb. Caleb Wanyonyi. Mary na Liaka ako wapi? Winnie na Sambu alipata yake. Iko mtu amebaki kweli? I think ndio wa mwisho. Haya. Okay.